Milio ya risasi na vitoza machozi ndio taswira iliyoshuhudiwa eneo hili la Kibera mapema leo. Wenyeji wakijaribu kutetea mali yao, ila maafisa wa usalama wakiendeleza tu kilichowaleta hapa. Ubomozi wa vibanda vilivyo kando ya ukuta wa shule ya wasichana ya Moi.
Haitasaidia chochote kwa sababu wao wangefanya uchunguzi wao huko ndani kwanza, maana hiyo maneno ya kurepu watoto pia sisi hatujafurahia, lakini wanakuja kudhulumu wa vijana wetu na vijana wamewacha wizi.
Mavibanda yenye ilikuwa inasaidia mavijana wamebomolewa vibaya. Sasa mavijana wangapi sasa hivi wanaenda kukaa idle?
Hii kibanda ilikuwa inasaidia moja, mbili, tatu. Sasa hivi wakitoka hapa wataenda wapi?
Hii ndio hali iliyoshuhudiwa mapema katika eneo la Kibera hapa baada ya operesheni ya bomoa bomoa asubuhi, wenyeji wakitaja hii ni hatua itakayorejesha nyuma hali ya usalama ikiwa vijana wamesazwa bila hata kazi. Na hamaki waliokuwa nayo, vijana wakaamua kubomoa ukuta huu mahali ambapo vibanda vyao vilikuwa. Ni operesheni iliyofuatia ubakaji wa mwanafunzi wa kidato cha pili ya shule ya Moi, tukio lililoonyesha utepetevu wa kiusalama.
To address this, the ministry has ordered an overhaul of the entire security system, including the replacement of all existing security agents.
Waziri wa Elimu Amina Mohamed akitangaza kuvunjiliwa mbali kwa bodi simamizi ya shule hiyo na kutaja kuongezwa kwa maafisa watano wa usalama, huku aliyekuwa mwalimu mkuu Jael Mureithi akistaafu, majukumu yake yakipewa naibu mwalimu mkuu.
The current board of management of Moi Girls School, Nairobi is dissolved with immediate effect. An interim BOM comprising officials of the Ministry of Education and the Teacher Service Commission will be put in place immediately.
Today received a request for early retirement from the principal of Moi Girls School, Nairobi, Mrs. Jael Mureithi. The TSC has accepted the request. Notwithstanding the early retirement, investigations will still continue.
Waziri Amina Mohamed akiongeza kuwa visa kama hivi vimeongezeka na kutaka wote wanaopewa kazi katika maeneo ya shule wawe wamesajiliwa na tume ya kuajiri walimu nchini. Na uchunguzi wa tukio hilo unapoendelea, tayari maafisa wa polisi wa jinai wamehoji wanaume 100 wakiwemo walimu na wafanyikazi kuhusiana na kisa hicho. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.